Na mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital na moja kwa moja tunatokea airport na kuelekea nyumbani ambapo kama ambavyo unaona tuko na Zari the Boss Lady, lakini pia tuko na watoto wake Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Tutapiga mastori mengi sana na kujua nini ujio wao hasa Tanzania, nini ambacho kimewaleta na vitu vingine kama hivyo. Lakini endelee kuwakumbusha kwamba mchongo bado unaendelea kutokea Sokabet. Sokabet ni kampuni pekee ya kubeti ambayo inakupa odds kabambe ambazo huwezi kuzipata kutoka kwenye kampuni yoyote ile ya kubeti. Lakini pia Sokabet bwana, wanakupa ofa takriban 70% ya wewe mtu ambaye utabeti na Sokabet. Sasa Sokabet tukupe nini cha zaidi? Lakini pia kizuri ambacho wewe ukifahamu kutokea Sokabet, Sokabet wana huduma ya cash out ambayo hii ni huduma ambayo wewe mtu ambaye una bet kupitia Sokabet una uwezo wa kuokoa fedha yako pindi ambapo unaona mkeka wako unakwenda kuchanika. Lakini pia Sokabet wanakupa nafasi wewe mtu ambaye unataka kujiunga ama kujoin na Sokabet. Cha kufanya sasa ili kujisajili na Sokabet ama kujiunga na Sokabet, unaweza kutembelea website yao ya www.sokabet.co.tz, lakini pia kutembelea mitandao ya kijamii ya Twitter ambapo wanapatikana kama Sokabet Africa, Instagram Sokabet Africa na Facebook Sokabet Africa. Tuko na Zari the Boss Lady. Hello Zari, how are you?
Good, thanks. How are you?
Uko poa?
Niko poa sana.
Umependeza.
Asante.
Nillan, how are you?
Fine.
Hello Tiffah, how are you?
Fine.
How do you feel being Tanzania?
Fine.
You feel fine?
Yeah.
Okay.
Happiness?
Happiness.
Do you feel happy?
Yeah.
Okay. Sawa. Zari, imekuwa ghafla sana though ulishare kupitia ukurasa wako wa Instagram na haukusema siku maalum ambayo utakuja Tanzania, na watu wakawa wanabaki wanasubiri sana kwa hamu, ni lini Zari atakuja, ni lini Zari atakuja, ni lini Zari atakuja. Tumekuona umekuja Tanzania na moja kati ya vitu ambavyo vimekuleta ni kuhusiana na deal lako la Soft Care. Ukiachana na Soft Care, ni nini kikubwa ambacho kimemleta Zari Tanzania?
Kikubwa kabisa ndo kazi za Soft Care diapers na Soft Care pads, na vile nimesema nakuja huku ndio baba akaniambia if it's possible niletee watoto nikae nao kama huko kwa kazi zao, nikasema why not? Yeah, ndo tuko hapa.
Wow, okay.
Yeah.
Ni Diamond alisema kwamba ulete watoto. Wewe ukuanza kuja nao tu?
No, obviously we communicated. Niliwaza, that's why nikamwambia, look, I'm coming to Tanzania, are you available? Saa zingine anakuwa ametravel, kazi and a whole lot of things happening. So akaniambia no, I'm available, so you guys can come.
Okay.
Yeah.
Utakuwa Tanzania kwa muda gani?
I don't know, maybe 5 days, a week, itategemea.
Okay.
Yeah.
Last time ambavyo ulikuja Tanzania tunaona ulifikia kwa nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu ulikuja kuleta watoto, lakini pia this time umekuja kwa deal zako mwenyewe, lakini pia kuleta watoto. Tutarajie tena Zari atafikia pale pale kwa Diamond?
Mimi kufikia kwa Diamond, I don't see if there is any issues because that is my kids' home. Na if Diamond has no issues, mimi kukaa pale, I don't think yani kuna any tatizo for me to stay there. Even if I have a partnership with Hyatt that I can always stay whenever I'm in Tanzania, Hyatt Hotel. So, but itategemea, I can stay at the hotel, I can stay by his place. Yani, I don't see any issues, yeah.
But what is your priority, kukaa kwenye hotel ama nyumbani kwa Diamond?
I don't have any priority because at the end of the day, I'm comfortable anywhere. I'm comfortable anywhere, yeah.
Okay. Tumekuwa tukimuona Tiffah pamoja na Nillan. This time umekuja nao. Sasa hatujajua maybe they are wapo kwenye likizo na vitu kama hivyo. Tunatamani kufahamu kwanza elimu yao kwa sasa hivi Tiffah na Nillan imefikia wapi?
Wako Tiffah, I don't know what grades it is in Tanzania, lakini Tiffah is in grade R na Nillan yuko kwenye grade not in South Africa. Sasa hivi shule yao imefunga because kulikuwa na COVID cases for about 2 weeks. Ndo wako free, ndio nikasema no, it's fine. You're not skipping school, so we can actually take a short trip.
Zari, last month tuliona Diamond alikuja South Africa kwa ajili ya kuja kufanya makamilisho ya album yake, lakini pia kwenda kufanya deals zake nyingine ambazo zinahusiana na muziki. Lakini pia tuliona mara nyingi alikuwa akifika nyumbani kwako na kuja kukusalimu na kuja kuwachukua watoto, kuwatoa out, kuhang nao out na vitu vingine kama hivyo. Tunafahamu Zari kwa sasa yupo kwenye mahusiano. Maswali mengi ya watu ambayo yalikuwa yakiwajia Akilini na watu wengi walikuwa wakiuliza kwamba Zari ana mahusiano, lakini tunaona Diamond anakwenda nyumbani mpaka kwa Zari, wakati mwingine ni usiku, wanapiga picha nini na vitu vingine kama hivyo, wana hang out, wana enjoy na vitu kama hivyo. Kwa upande wa Zari, uhusiano wake ilikuwa imekaaje? Ilikuwa haimuathiri? Vipi kuhusu mwanaume wa Zari? Alikuwa anazungumza nini ama alikuwa anafeel vipi kutokana na namna ambavyo Diamond alikuwa anakuja pale nyumbani, namna ambavyo alikuwa mna hang out, mnapiga picha na vitu kama vile?
I think from day one nilikuwa nimemwambia baba watoto wangu is going to be in town, he will come around to spend time with the kids. Na kumbuka tulikuwa kwenye mwezi wa Ramadan, tukawa when they fast na wapigia, niambia Mama T, naomba hakuna watu wenye wa kutupigia hapa. Oh, guys, guys, hold on. Hakuna watu wenye kutupikia. So nikawa namwambia no, but it's fine. Nikamwelezea also mume wangu like this is what's happening, and he says no, I don't have a problem. Kwanza haoni watoto most of the time, so if he's going to be around, he wants to spend time with the kids, there's no problem. Because Diamond alikuwa halali kwangu, he comes anaondoka. Mume wangu halali kwangu, he also comes anaondoka. So there was no any clash of anything. Now, first of all, kulikuwa na communication kumwambia the father of my kids is going to be in town and this is what is going to happen. Ningekuwa Diamond amefika na sijamwambia, then it could have been okay, what's going on? But communication made everything easy for me. Na Diamond akawa anani respect, kuna sehemu inafika, it's getting late, he knows, anaondoka. Yeah.
Kwa hiyo hakukuwa na doubt yoyote kutoka kwa mume wako wa sasa hivi ambaye uko naye kwenye mahusiano?
No, hako insecure like that to feel like, oh, mume wako, the father of your kids is coming in town, I should feel a certain type of way. He's not insecure.
Okay.
Yeah.
Kuna wakati labda naye alikuwa anakuja wakati ya Diamond yuko pale labda?
No. It was just like, yani, ye mwenyewe amejiweka tu kusema if he's here to see his kids and sometimes you want to cook for them because they are fasting, I respect that. He respects that and he didn't have any issues at all.
Pia tuliona kuna baadhi ya picha ambazo zilitrend sana na zilileta maswali ambazo ulipiga wewe na Diamond Platnumz. Kuna moja ambayo alikuwa amekuwekea mkono hivi, mko kama jikoni hivi na vitu kama hivyo. Kuna nyingine mko mmepiga yeye amevaa kanzu na umevaa baibui, mko katika mahadhi ya Kiislamu kwa sababu tulikuwa tuko katika mwezi wa Ramadhani by the way. Zikazua maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani pia hata wewe ulipata nafasi ya kuona. Hii ilikuwaje, Zari?
Moja kabisa Salamu ndio amepost. Walikuwa wamekuja kwangu kufuturu and they are like family. Mimi na Diamond, like nimewambia, we are co-parenting and it's yani it's so beautiful, like we put our differences aside tukawa tuna co-parenting. Wanakuja, wanakula, wanaondoka and he takes the kids for shopping. So tumesimama tu pale and he's busy dishing out food. Akasema, "Can we take a picture?" Salam pia akasema, "Guys, because we are family." Hamna ile at all like there's some kind of intimacy. We tumekuwa family kabisa kama watu wenye wana watoto and we just in that space. Lakini hamna at all wanapiga picha wamerudiana and things like that. It's nothing like that.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna wakati tuliona Zari umeingia kwenye kama niseme some kind of beef, sijui niite beef. Anyway, inaweza ikawa ni beef ama misunderstanding pamoja na mwanadada kutokea Tanzania ambaye anajulikana kama Tanzanian Sweetheart, Wema Sepetu, na hii ni baada ya Wema Sepetu kupoteza aliyekuwa mbwa wake anajulikana kama Manunu, na ikaonekana wewe ulizungumza kwamba Manunu hajapotea, sijui yupo, it's like a kiki. Kwa hiyo ikaonekana kama Zari ni mchokozi na vitu kama hivyo. So far uliwaza nini? Kwa nini ulifanya vile?
Honestly, nikwambie kabisa, honestly, if there's anything to talk about today, because I'm in Tanzania, it's about kids, my soft care diapers. I don't discuss people. I do not discuss people. I discuss a whole lot of business deals and money.
Sawa, last time pia tuliona kuna picha ambayo ulipost ukiwa umevaa joho, it's like umekuwa graduated. Pia maswali mengi watu walikuwa wanauliza labda kuna kitu ambacho Zari alikuwa anasomea ama ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea, labda kuna sehemu ulialikwa, ulikuwa ni mgeni rasmi, kuna kitu ulikuwa unafanya, ilikuwa ni nini?
No, I didn't graduate. I didn't graduate. Tulikuwa na graduation for Brooklyn City College, my business in South Africa. So hiyo siku tunavaa hivyo alafu tuna graduate the students who are now becoming graduates. And nikapost picha tu, unajua saa zingine watu ukiweka picha without a caption, kila mtu they just think yeah, but I corrected it, nikarudi nikapost picha zingine with the graduates kuonyesha no, it was actually a ceremony for my students.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Watu wamekuwa wakiwataki sana watoto wako the way ambavyo wapo kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza yake, wengine wanazungumza positive, wengine wanazungumza negative, kila mtu anazungumza la kwake. Nafikiri mara ya mwisho pia mtoto wako ambaye ulipata na marehemu Ivan pia amezungumziwa sana, alizungumziwa sana baada ya kusema mambo fulani. Kama mzazi, kama mama, ile ulichukuliaje na ilikuathiri ama ilikuuma kiasi fulani?
I think at this point in time nishajua watu wanaongea kama vibaya kama vizuri, wanaongea tu. Ule my son is he's a teenager. He's going through a process. Yani ile ukiona unakuwa teenager, a whole adolescence, a whole lot of things happens to you. Raphael tu anaona tu akifanyaga vitu vingine anapataga hiyo attention kwenye social media. So he always goes with that. Sometimes he chases clouds. And it's like, "No, I was joking, I was joking." But siku moja akatokea akasema, "Oh, I'm gay." And then it's an issue. Anatokeaga tu anafanya zile Insta live, very crazy Insta live. Na hata ukimwambia, it's like, "No, I'm just doing my own thing, I'm living my life." So sasa hivi tumezoea ukikuwa kwenye public eye, there's always going to be a whole lot of things said. Na ndo hivyo. Sichukuliagi vibaya unless kama yani if it really really needs me to say something, then I'll say something. Lakini eti katokea akasema hivi because he's going through some adolescent stage. Saa zingine I overlook.
Okay. Ilikuumiza kama mama, kama mzazi?
No, unfortunately, because I know the truth. Ingekuwa kabisa yule ni gay, I would have felt somehow. Lakini he's straight. He's actually got a girlfriend. So no, yeah.
Sawa. Diamond, msanii wetu kutokea Tanzania tunajivunia, amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wako nominated kwenye tuzo za BET. Zari ni mama watoto wake. Pengine umejipangaje labda kumsupport Diamond kuhakikisha kwamba anatuwakilisha Tanzania, anatuwakilisha vizuri East Africa na Africa kwa ujumla?
Diamond's music speaks for itself. Kama yeye as a musician, his work speaks for himself. Ndio maana unaona anaweka kwenye hizo category to BET and MTV and stuff like that. So to support him lazima tuta post and we'll ask people to come support him, to vote for him. But his work already speaks for itself. So I think it's going to take it. Yeah.
Will you vote for him?
Definitely. That's a yes. Yeah.
Thanks a lot.
Thank you so much.
Nikumbushe kwamba Sokabet inakuwezesha kuweka pesa kilaini kabisa kwenye akaunti yako kwa kuingia katika menyu yako ya malipo na mtandao wako husika ambao wewe unatumia. Cha kufanya sasa, chagua kulipia bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 335757, yani 33 57 57, na kumbukumbu namba ni namba ambayo wewe umejisajilia nayo kwenye Sokabet. Weka kiasi unachotaka kuanzia shilingi 500 na kisha malizia neno lako la siri na muamala wako utakuwa umeshafika katika akaunti yako ya Sokabet. Lakini pia hata kama huna pesa katika simu yako, rafiki yako anaweza kukuwekea pesa katika akaunti yako ya Sokabet. Cha kufanya, anatakiwa aingie katika menyu yake ya malipo kama kawaida, ila katika sehemu ya kumbukumbu namba inampasa kuweka kumbukumbu namba ya mtu ambaye yeye anataka kumwekea pesa, kisha ataweka kiasi na atakuwa amefanikiwa kumwekea rafiki yake salio katika akaunti yake ya Sokabet. Ukishinda pesa inaingia kwenye wallet yako na kisha unaihamisha kilaini kwa mtandao wako, na ndani ya dakika moja pesa yako itakuwa imeshafika katika simu yako. Kwa changamoto zozote ama kwa taarifa zaidi unaweza ukawapigia Sokabet kwa namba 0746 98 36 30, 0746 98 36 30. Muda wowote unaweza ukawapata Sokabet.